Tunasema tunahitaji ukuta wa kuzuia maji chumvi yasiingie, hasa maeneo haya ya Mji Mpya hapa Mkukiani na wapi. Mheshimiwa Rais akasema ukuta hautoshi, niletee proposal tujenge magorofa ambayo yatazuia maji, lakini yatakuwa makazi ya watu ambao watauziwa kwa bei nafuu. Nani kama Dr. Mwinyi? Kojani oye! Kojani oye! Lakini najua tuna changamoto sisi Kojani, jamii na kaya maskini. Kuna watu wazima, wazee wangu, Mheshimiwa Mohamed Aboud, ili nakuomba sana, ukirudi kwa rais kesho, tuna watu wana miaka 80 hawapati pension jamii ile 50,000, lakini anaye miaka 60 anapata. Yaani apata babangwa hapati, mamengwa hapati, mwanawe apata. Hili halijakaa vizuri. Tuko kwenye vitambulisho, naomba Mheshimiwa Mohamed Aboud lichukue hili. Tuwa mwanachama wa chama fulani wala si ya mtu mwenye rangi fulani. Wakojani wote mimi ni wangu, hakuna Kojani asionipenda hapa, hayuko. Kwa hiyo nataka wote wapate. Ongea na Mheshimiwa Rais juzi alikuita wewe, mradi ule wa kaya maskini kwa watu watatu wapate ndege tai, lakini ule mradi unaosimamia Kojani wanaihitaji. Lakini nataka niwaambie hapa, endapo wanakojani mtampa Daktari Samia Suluhu Hassan kura nyingi sana, makura yale ya kupitiliza kabisa, na Dr. Mwinyi vivyo hivyo. Kama huku tutapata kura zaidi ya 90% za Dr. Mwinyi na Mama Samia, mwakilishi wetu Shame Ali Ali, diwani wetu Alifaki Ali, lakini usinisahau na mimi. Kama itatokea vile wanakojani, mimi nawaahidi wilaya ndogo tena hakuna wilaya ndogo tena. Wilaya ndogo itakuwa ni historia, itakuwa na wilaya ya kawaida.